Mheshimiwa Haji Amour, jiandae Mheshimiwa Makoa, jiandae Mheshimiwa Venant Protas.
Yote.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami niungane na wenzangu kuweza kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo alivyotoa hotuba yake kubwa iliyotuvisha nguo Tanzania pamoja na Afrika. Pili, niwapongeze wenye viti watatu wote waliotoa taarifa zao za umakini kabisa, lakini hususan nimpongeze mwenyekiti wangu Mheshimiwa Agostino Vuma kwa taarifa ambayo ametoa ya kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Mimi ambaye nimesimama hapa ni mmoja wa mjumbe wa kamati ya mitaji ya umma PIC. Kwanza, katika hali yote hiyo, katika taarifa yetu ile imegusa mambo ambayo ni muhimu sana, lakini katika mambo ambayo imegusa katika taarifa yetu, imegusa katika swala la mafanikio ambayo yapo kwa upande wa gawio, yapo kwa upande wa ile asilimia 15, na yapo katika masuala ya kiutendaji katika hali ya kawaida. Lakini pia vile vile kuna yale mafanikio ya ongezeko la mtaji wa serikali. Lakini pamoja na hayo, nije katika taarifa yangu ambayo niguse katika mambo matatu ambayo hasa niziguse changamoto ambazo zilizomo katika ile taarifa yetu. Katika taarifa yetu ile utakutia kwamba kwa kila mmoja ambaye amesimama hapa, hasa kwa upande wa uwekezaji wa mitaji ya umma, amegusia mambo matatu ambayo kama ni changamoto, na mimi nitazifafanua changamoto hizo hasa kwa upande wa mambo matatu. Nitagusia swala la kisheria, nitagusia swala la ukosefu wa mitaji, na kisha vile vile nitagusia swala la rasilimali watu, hususan katika wale watu ambao wanaoziongoza zile taasisi. Nije kwa upande wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, katika taarifa yetu ile utakutia kwamba mambo mengi ambayo yamezungumzwa katika ile taarifa, utakutia kwamba vitu vingi ambavyo vimezungumzwa, yale mapungufu ambayo yamo katika ule utendaji, hususan katika swala la gawio kwa asilimia 15, kwamba utakutia kwamba kuna taasisi ambazo zinashindwa kutoa lile gawio hasa kwa asilimia 15. Na hilo ukiliangalia hasa ukitizama sheria yetu, maana yake kama vile hakuna mwanya wa kuweza kuwakamata wale watu ambao hawawezi kutoa lile gawio. Sasa mimi ningeomba, maana yake kwa upande wa sheria, maana yake sisi kama kamati tumekuja sana katika mapendekezo ya kuitaka ile sheria ya uwekezaji wa mitaji ya umma, maana yake iweze kuja ili kuweza kuyaangalia mashirika yetu na makampuni yetu yaweze kupata ufanisi, yaweze kujenga ufanisi pamoja na tija ya mashirika yetu. Ikesha nije katika suala la ukosefu wa mtaji, maana yake utakutia kwamba pale vile vile kwamba katika taarifa yetu utakutia kwamba kuna baadhi ya mashirika hayafanyi vizuri kama vile TTCL, Posta na mashirika mengine. Kama vile kuna baadhi ya mashirika kama benki ya TIB pia ina ukosefu wa mtaji. TTCL pamoja na kutokufanya vizuri, lakini pia tumegundua kwamba kuna ukosefu wa mtaji. Sasa ningeomba pengine kama ningeomba serikali katika mashirika yetu haya kama Posta, kama TTCL, kutokana na hali ya ukwasi wao uliokuwa nao na ile kwamba kuto kujenga ile faida au kuto kuleta tija, maana yake ukiangalia kubwa zaidi pale, kwanza kuna tatizo la mtaji, na la pili kuna tatizo la kimanagement ambayo ilokuwepo pale. Sasa mimi naiomba serikali kwamba kwa swala la mtaji, maana yake tujaribu kulitizama. Kwa mfano kama TTCL wana vianzio vingi ambavyo vinaweza vikaleta tija kwa serikali. Kwa mfano kama TTCL wana ile data center peke yao, maana yake ukisema kwamba waifanyie kazi vizuri, maana yake wanaweza wakaleta tija kubwa sana. Lakini inawezekana pengine pale kuna tatizo la ukosefu wa uendeshaji wa ile taasisi yenyewe. Kuna swala la mawasiliano ambapo pale kwa TTCL swala la mawasiliano maana yake napo pale pana namna ya kuweza kuingia katika swala la kuleta faida kwa mashirika yetu ya umma, pamoja na kwamba kuna competition kubwa ya kampuni za mawasiliano. Ikesha nije katika swala la rasilimali watu.
Huku utakutia kwamba kwa kila mbunge ambaye kanyanyuka hapa alozungumzia swala la mashirika ya umma, utakutia kwamba kagusa masuala yanayohusiana na bodi, kagusa masuala yanayohusiana na management. Nije kwa upande wa mchangiaji wa mwanzo, Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha alizungumza wazi, akazungumzia swala la watendaji wetu kwamba hawana weledi wa kutosha. Tunatakiwa kwamba tuwe na watendaji ambao watakaokuwa na weledi wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la rasilimali watu katika taasisi zetu hizi za mashirika ya umma, hapo maana yake utakutia kwamba kuna changamoto kubwa sana. Kuna mashirika ambayo utakutia kwamba wakati wa ule uteuzi wao, maana yake hapa kuna mambo mawili. Kwanza, mimi ningeishauri serikali kwamba katika uteuzi wa hawa watendaji, maana yake kuwe na mchakato maalum wa kuweza kuwachagua, ambao viongozi ambao watakaochaguliwa katika mashirika haya, katika taasisi zetu hizi, maana yake wawe na weledi wa kutosha, na vile vile wawe ni watu ambao ni competent kuhusiana na zile shughuli ambazo walizochaguliwa. Ikesha hata wajumbe wa bodi nao pia vile vile nadhani kwamba kuna namna ya kuweza kuwapendekeza wajumbe ambao wenye uwezo, wenye weledi wa kuweza kuzisimamia zile taasisi. Manake kuna vitu ambavyo ni viwili katika hii rasilimali watu, kuna swala la management, kuna swala la bodi. Bodi lazima kwamba tuwe na watendaji kama ni wenye viti ambao walikuwa na wenye utendaji wa kutosha, lakini pia kwenye management wale ambao ma CEO, manake nao wawe ni watu ambao watakaokuwa na weledi ambao ni wa kutosha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo ambayo yamezungumzwa katika swala la taarifa yetu ya uwekezaji wa mitaji ya umma ambao amezungumza mwenyekiti wetu, kazungumza mengi, kazungumza mafanikio, lakini utakutia kwamba shida iko katika mambo hayo matatu. Ipo kwa upande wa sheria kwamba ni lazima kwamba tungeiomba serikali, maana yake kutokana na hali ambayo iliyo na kwa namna ambavyo tunavyokwenda kwenye sayansi na teknolojia, ili mashirika yetu, makampuni yetu, ni lazima kwamba tubadilishe sheria ambayo ilikuwepo, maana yake tuje na mfumo mpya wa kisheria, maana yake utakaoweza kuyajenga mashirika yetu na makampuni yetu kupata tija na kuweza kuleta ufanisi katika mashirika yetu. Ningeomba serikali yetu, maana yake kwa namna yoyote ile, kutokana na ukosefu wa mtaji, maana yake tuje na taasisi ambayo itakayoweza kuwa kama ni mwarobaini wa kuweza kukusanya mtaji wa kuweza kuyasaidia mashirika ya umma. Swala la tatu, maana yake swala la rasilimali watu, maana yake ni lazima kwamba swala hili liwe na mfumo mzuri katika kuwatafuta au kuwachakata watendaji wetu wa mashirika ya umma. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja ya uwekezaji wa mitaji ya umma kwa 100%. Asante.